Wapendwa katika Bwana, tunaendelea na maneno haya tu kuhusu kiburi. Kiburi ambacho kinashambulia sana Wakristo, kiburi ambacho kinashambulia sana watoto wa Mungu. Sisi ambao tuko tunajiandaa kwenda mbinguni, wengi wameshikwa na dhambi hiyo kali tena nzito ya kiburi, na mara mtu hajui kama ametawaliwa na kiburi. Mara mtu hajui kabisa, anajiona mimi niko sawa, mimi na Mungu wangu tuko sawa, hakuna shida, hakuna shida. Lakini asomaye mioyo ameona, na ndio maana anatuonya. Ameona, ndio maana anatuonya. Neno la Bwana katika kitabu cha Yeremia sura 49 mstari wa 16. Yeremia sura 49 mstari wa 16. Tusome katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kuogopesha kwenu na kiburi cha moyo wako kimekudanganya. Wewe unayekaa katika pango la miamba, unayeshika juu ya milima, hata unafanya kioto chako juu sana kama tai. Nitakushusha kutoka kule, anasema Bwana. Unayefanya kioto chako juu kama vile tai, umekwisha kupanda kama vile tai, umekwisha kuwa juu sana kama vile tai. Bwana anasema ya kuwa atakushusha. Kwa nini maneno haya? Asomaye mioyo anajua tuwezi tukamficha. Bwana anajua kama wakati tunapoonyesha kiburi, Bwana anajua dakika sekunde kidogo tu anasoma moyo wetu, anajua. Anajua. Tumekwisha kusema kuhusu kushughulikia mayatima. Tuache kiburi chetu, tuwashughulikie mayatima, maana wengi haki zao zimetoka, zimetoweka, wanaonewa na kuteswa mara na wamama sababu ya kiburi. Tumeona juu ya utajiri, watu wakisha kuinuliwa wamekuwa na vyeo, wamekuwa juu sana, kiburi kimewapanda. Na hapa tunaendelea tu kusoma. Bwana anasema watu ambao wanaanza jipandisha juu sana, kujiona, kujivuna, anaweza kawashusha. Ana kabisa na wapinga wenye kiburi. Alimpinga Ibilisi akashuka. Kiburi chake ndicho kilichomshusha. Na sisi wanadamu tunaendelea katika hali hiyo ya kiburi. Hata kama mara hatujitambui sana, lakini mara kiburi kinatawala walio wengi. Na yale yote tunaiona katika majivuno, katika kujiona. Wamama wengi wamekuwa na kiburi sababu ya kujiona ni warembo, kujiona wanafaa. Wengine hawako kitu, wao njo bibi ya fulani, bibi ya fulani, mama fulani. Na sasa mode ambayo inakuja ya kujipendekeza sura, kutumia mambo ya kubadilisha sura. Ukisha kujipamba vile katika mapambo, unakuwa unajiona kabisa wewe ndio mtu. Bengine bale biko chini, biko niveau ya chini bale. Nakumbuka wakati sijazaliwa mara ya pili, wakati ningali kabisa na mimi niko naona mimi niko mwanamke kabisa, na mimi niko voila, niko. Nilikuwa nikisafiri naenda Afrika, natoka Ulaya, Europe naenda Afrika. Sasa huko nilikuwa nikijiandaa kweli, najiandaa kama nitatia mabage, maupete ngapi kumikono, kama nitatia mashene ya mshingo, hata natia za kutosha mshingo yangu hata ngapi. Na nilikuwa na ingine mwana nilikuwa nikitia kumuguu. Siku moja Mama yangu, mama anayezaa mume wangu, akaniambia njoo nini sasa ile unatia kumguu? Nikasema juu ni ya kupendezesha tu mguu ile. Akaishiwa na mgulu nayo tunaanza ipendezesha. Siku moja niko natembea mbarabara naenda, tulikuwa tukienda fasi fulani hivi, nasikia nyuma yangu badada fulani biko wanalalamika, wanasema mugulu ya bei, mugulu ya bei, mugulu ya bei. Nikageuka nikawaangalia. Nikakia elewa kumbe ile shene yenye nilitia ku mguu ndio nilikuwa nasema aseme mguu ya bei. Nikasikia haya kidogo tena, baadaye nikasema wale hawajui, habasirimuka, habajui mode, habajui kizunga, bangali bao. Njo wakati ninatoka Afrika, mama moya akaniita akaniambia, Mama Mireille, ulisharudia? Nikasema ndio. Sasa mara wenye waliniambia Bukavu, asema nako ulikuwa unafanya mafiere, ulikuwa unafanya mafiere ya ajabu. Nikasema nani mwalikwambia vile? Mbona mie antuka mimi sikuona fiere nilifanya fiere ya nini sasa? Ndafanya fiere ya nini sasa? Kisha mama kaniambia si njoo nilibambia Mireille atafanya fiere ya nini? Mbona hakuena kitu? Mbona hakuwake na kitu? Nikasema watu unafanya fiere ni c'est vrai na iko na nini? Lakini nikamwambia mimi nawaza wewe uko nawaza ile mawazo, sijui kama alikuambia vile, juu antuka sikuona mafiere mimi nilikuwa nafanya. Kumbe mtu anafanyaka hata ile mafiere, kumbe kale kujivuna kana kwa mumutu, na kuna saa mtu hajui, lakini wengine wanaona hivyo. Na kuko wenyewe wanaweza waziana vibaya, aseme huyu anaanza jivuna, juu alishakuwa hivi, juu alishaenda hivi, hivi na hivi. Kuko wengine wanaweza kuwa na ile mawazo, lakini Mungu asomaye mioyo, na kama anatutia maneno haya katika moyo wetu, ni sababu anajua kwenye nivo ya watoto wake imefikia, kwenye hali ya watoto wake imefikia, anajua. Na sasa naambia watu atawashusha. Huko unaona watu wanatembea mubarabara, unaona hata wengine wanashangaa hata demarche. Manake anaanza, manake na kusema na kuangalia na kuona wengine sa vile hawafai na kikwa munyumba ya ajabu. Manake kuko mama wanakataza hata watu basi kuikala kubiti yabo, kufunyaga kutapia nyumba yabo, manake banamuke zaidi banakuwa banajiona sijui namna gani, banajiona bajuu sana. Ulishavala ile pantalo yako unasobeka, unatia na ceinture, una maana na unaanza tembea huko unapita fiere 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 fiere. Majivuno, majivuno ni mtoto wa kiburi, ndio ndeza sema. Vitu vya mingi vyenye tunafanyika ni bote vyote ni batoto ya kiburi ambayo iko ndani, hata kama mara haionekani kwa macho, iko ndani. Na zaidi kama Bwana iko anatutia mumoyo kuambia watu kuhusu mapambo. Ukikuwa mtu wa mapambo sana, kiburi inakuwaka ndani, sababu unakuwa unajiona uko mzuri sana, wengine Najua bana bamingi bamama bamingi banaanza kimbilia sana mule sana, unaoonekane na wewe bakuone. Kutosheka na jinsi ulivyo, kumrudishia Bwana utukufu kwa uumbaji wake, unakuwa naona hapana, hawezi weza. Kiburi.
Wapendwa katika Bwana, ningetamani kwanza tuwapongeze dada zetu wala mama zetu ambao walikubali kujitwika msalaba wao, walikubali kujitwika wenyewe msalaba na kumfuata Kristo. Wewe baba ambaye unajua mke wako ambaye haongezi vitu vingi vingi, ambaye hakubadilisha sura yake, hakubadilisha mwili wake ili apate kupendeza, ili apate kuwa kama vile watu wa dunia. Mke wako wala dada yako ambaye hakujifananisha na watu wa dunia, akakubali kumrudishia Bwana utukufu wake na katika uumbaji wake, jameni, tungewapatia pole, tungewapatia pole wa mama kama hao wala wadada kama hao, sababu ni mashujaa. Wale wa ndugu ni mashujaa jameni, sababu kukubali jinsi ulivyo, kukubali kusema Baba, ninakubali kukuabudu Kuabudu uumbaji wako. Uliniumba niko kiumbe kizuri cha kupendeza, kiumbe cha kutamanika, kiumbe cha ajabu. Ninakurudishia utukufu uliyeniumba jinsi nilivyo. Umeniumba niko kiumbe kizuri sana. Sababu tukija kuangalia, ukiangalia uumbaji wa Bwana jinsi ulivyoumbika, Bwana alipokuumba akasema unapendeza, akasema vyote alivyoviumba akaona vinapendeza. Sasa ukishaangalia, ukisha kujibadilisha, kumbe inakuwaka kama vile sura ambayo tumekuwa nayo tunapobadilika sio ile ile, sio ile ile original, imekuwa fake. Mtu amekuwa fake, amekuwa mwingine mwingine, anakuwa pirate, anakuwa mwingine mwingine. Juu ukitia zile sura mbili pamoja, kwa kweli utaona ya kuwa hauko ule ule. Sasa najiulizaka kama wale ambao wanatumikisha ile vitu vya kubadilisha sura, kama wale ambao wanaletaka vitu, wanatia vitu mingi mingi, kama wanatiaka nini, kama kuna kwaka nguvu zingine ambazo ziko katika vile. Juu unaona kabisa mtu anabadilika. Unaona mtu anabadilika, anajiangalia, unaona anasema kweli ndio hivi, ndio hivi ndio mimi napaswa kuwa. Maana tunamuona Mungu aliyetuumba kama vile sijui ni maana kufanya kitu kizuri, alishindwa na uumbaji, ndio tunasema acha tumsaidie. Juu unaonaka wamoja wanakuwa wanasema eti acha tufutike nani ubaya wetu mule. Utasema mimi niko na lusura sijui lwae, kama sijipambe sijui nitafanana kama sijibadilishe sijui nitafanana. Unaona wamoja wanasema dada, mbona kama sijibadilishe nitakuwa kama vile makala, nitakuwa kama vile nini, nitafanana mshamba, nitafanana nini na nini. Ndugu yangu, kutaka kujibadilisha jinsi Mungu akukuumba ni kiburi. Ni kiburi kabisa. Unakosa vile unakamata nafasi ya muumbaji na unaanza jiumba, unaanza jiumba gisi ya huko. Nakumbuka wakati nilipojitoboa masikio, mie peke nikaendaka mkio kwetu, ningali jeune fille, ningali binti, nikakamata shindano ambayo wanashonaka kama manguo. Shindano ndio nilikamataka nikaingiza mu masikio yote bila hata kuogopa. Nini mtu afanye kusudi abadilike sura, kusudi apendeze? Maana kiburi kisha panda, mtu anapanda yulu sana, majivuno inapanda yulu sana, anaanza kujiona yeye njo anaweza kabisa, na anakuwa kama vile anakamata nafasi ya Mungu. Lakini ukiambia watu ile ishakuwa sujet ya nguvu, ilishakuwa nini, anatafuta tuambia tena na viingilia hivi na hivi. Mungu atusaidie sana. Watu wasikie tusema hawakuambiliwaka, hawakuambiliwaka. Wakati na sisi tulikuwa ndani, hatukuwa tunakubali. Tulikuwa tunaona hiyo sio makosa. Lakini kuanza kumkosoa Bwana, unakia una kweli ni machukizo mbele za Bwana. Hata mwenye aliumba kitu hawezi penda wakibadilishe, hawezi penda wakibadilishe. Kitu kinabadilishwa kama hakiko kizuri.
Kiburi unaanza jiona na wewe, na wewe umekuwa kichwa, umekuwa juu sana. Wanawake katika unyumba zao, kiburi maana anaanza jiona yeye ndio kabisa vyote, na kama nje kuna tumika Bwana atumike ya. Bwana ndio kwamba je, naweza pata franka ya unité ya kuuza unité, maana unaanza jiona sasa. Minjo nishakuwa hivi hivi na hivi, masemi unaanza kusema sema mingi, Bwana sikwambie hivi na hivi, unakuwa mwingine mwingine, Bwana sikusolicite hivi na hivi, hata haki zake inaanza kwanza kubembeleza juu ya kiburi. Unajiona akiniacha sasa, kipenda aende, siwezi kosa mwingine, akipenda aende, watoto wangu na bashughulikia mimi pekee, kwanza haifai kitu. Maneno ya mingi tena yenye haiwezi hata semeka, yenye ambayo iko inapitikana hata katika maunyumba. Kiburi. Hii mwili ni yangu, nafanya venye mimi nataka, haiko yako. Nafanya mimi nataka na mwili wangu. Kiburi, unaona unalinga, unapendeza, unakuwa wa ajabu. Kiburi. Na Bwana naona, oh, ni mwili yangu, nafanya venye mimi napenda, niko na franka zangu, niko na poshi, niko na mfuko. Unasahau hata mwenye anakupatiaka ile nguvu ya kwenda kutumika. Unasahau muumba wako aliyekuumba.
Mama, mama wenzangu, hatuna hata sababu ya kujisifu. Hatuna droit ya kujisifu ku vitu tulivyo navyo, kugisi tuko. Tujisifu katika Bwana. Nina Bwana anayempenda Yesu, Bwana asifiwe. Nina mke anayempenda Bwana, Bwana asifiwe. Anayempenda Yesu Kristo, Bwana asifiwe. Watoto wangu wanamuogopa Mungu na kumtii, Bwana asifiwe. Katika kila kitu tumrudishie Bwana utukufu, lakini hapana kujivuna sababu ya tulivyo navyo. Kitabu cha Yeremia sura ya 9 23 mpaka 24. Neno la Bwana linatuambia tena, napenda kuisoma kabisa. Bwana anasema hivi: mwenye akili asijisifu kwa sababu ya akili yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. Lakini mwenye kujisifu ajisifu kwa maneno haya, ya kwamba ananifahamu mimi na kujua mimi ni Bwana ninayetenda wema na hukumu na haki katika nchi. Maana mimi ninapendezwa na mambo haya, anasema Bwana. Mungu atusaidie sana. Mungu wetu atusaidie sana. No. Hapana. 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 Uko strong, uko na nguvu, unaweza jivunia zile nguvu. Sikuko siku unaweza shindwa hata kulamuka. Bengine ndio banaanza kubeba, bengine ndio banaanza kushughulikia. Unajivuna sababu kuna gari, kuna vitu fulani. Kujivuna na mkono ku gari hivi, uko ndio unajivuna jivuna. Ile ni kwa kweli ni ujinga mpendwa. Bengine unakuwa na bana yuko anatembea na miguu sabo habiko batu. Kiburi, kusema wengine, kusema sema, kusema na semana, kusema na semana. Kama mwingine ameacha vya ulimwengu, ameacha mapambo, ameacha nini, unaweza kumsema msema aseme yeye ni mshamba, yeye hivi na hivi ni mjinga, hajui kizungu. Wewe wengi unajua kabisa. Wengi unasirimuka, unawaza wengi unasirimuka. Wengi walikuwa ndani wakaona havifai, wakaviacha. Mungu angeyafungua na wewe macho yako upate kuona. Utaelewa zaidi. Utaelewa zaidi kabisa kuwa vitu vingi ni mbinu za movu ili Bwana asirudishiwe utukufu. Mungu atusaidie sana. Yeye aliyetuumba, kila mtu aliyeumba kitu anapendaka kione mu originalite yake, jinsi kilivyo. Uliumba kitu hawezi penda upate mamodification, inapaswa kuwa gisi uliiumba. Ndio unasikia gloire yako, utukufu wako. Lakini uliumba kitu, mwingine anakaa na hapa hakufanya vizuri, hapa hakufanya vizuri, acha nipatengeneze hivi, acha nipafanye hivi, acha nifanye hivi. Hizi nywele sizo zizuri, acha niongeze zingine. Huu mwili sio mzuri, acha niubadilishe. Kiburi, kiburi, kiburi. Hii makucha sio mzuri, acha niongeze yengine, acha niongeze yengine. Hii kama njo masursile kama mani, haya haiko ni za mfupi, haziko za mzuri, acha niongeze za mrefu. Hii pua sio nzuri, acha niibadilishe. Kiburi, kiburi, kiburi. Ndio maana watu wanajibadilisha mamili. Kiburi haiko si nini, no, ni c'est l'orgueil. Mungu atusaidie sana. Batu bataonaje? Batanisemaje? Batu kila kitu unaweza kufanya juu ya bengine baone, bafanye hivi. Neno la Bwana linatuambia kuwa Tusipende dunia wala vitu vilivyomo, maana vilivyo katika dunia, tamaa ya macho, kiburi cha uzima, tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima havitokani na Baba, vinatokana na dunia. Na dunia inapita na anasa zake, lakini afanyie mapenzi ya Mungu huyo atadumu hata milele. Kumbe vitu vya mingi vinatokana na dunia na kiburi ambayo mwovu amepulizia ndani ya watu. Mungu atusaidie sana. Namwona mama fulani, ule mama akajifunzaka kutembeza gari, akapata gari. Sasa bwana wakasema gari, tukikuwa na gari mbili ni dépense munyumba, ni dépense munyumba, gari mbili, basi hii moya itatusaidia. Kumwanzo ilisaidia, mwisho mama kiburi kamupanda, kiburi ya ajabu. Maanake huyo mama hata bwana miguu inauma, amsaidie hata kwenda kwenye hospitali hawezi. Bwana mara anatembea kama masaa ngapi na migulu, Mungu hata wakati wa baridi msituasio mubaya, na bwana mara miguu yake anasikia maumivu, lakini bibi hawezi. Ndugu zangu, kuko batu ya kiburi. Mara huyo bwana alikuwa akisema, sijui kama niliowaka mwanamke, kama niliowaka pepo, kama nilifanyaka, manake hapana, kiburi na ndio kinatesa wengi katika maunyumba, wengi wengi wengi. Mabega imekuwa hapa. Umekuwa bibi ya mtu mkuu, mtu ambaye ameinuliwa kidunia. Inakuwa sasa ajabu, watu wasiseme tena, basiseme tena. Bwanako ni mtu fulani katika societe, bwanako ni mtu fulani katika nchi, bwanako iko expatrié, iko mtu mkubwa, tuseme cheo fulani tu, yengine cheo tu fulani katika nchi. Sasa weye mama, wengine baseme nini? Baseme nini? Umekuwa manake wa ajabu, kiburi imepanda, majivuno. Sasa ulikuwa na kiburi hauyakuwa pale, sasa umekuwa pale, itakuwaje? Wengine kusema ni ajabu. Leo Bwana anasema fanya angalisho, mpendwa, fanya angalisho, sababu unaweza ukashushwa. Bwana huwapinga wenye kiburi, bali huwapa neema wanyenyekevu. Kiburi chako kimekupotosha. Wengi wanafanya kiburi ya bure bure, maanake kiburi yenye batu ba mingi benye biko ni ya bure ya bure ya bure. Watu ambao wamefanya kiburi sababu wamepata vyeo katika uongo. Nakumbuka mtu mmoja alitokaka tuseme fasi fulani, akaenda fasi fulani, akaenda sema uongo kusudi apate kitu fulani katika mahali pale. Akaenda sema, oh, mimi baba yangu alikufaka, ndio maana mimi niko hapa, munisaidie. Bongo bongo, babake iko. Sasa nilikia sikia kama bale batu wenye aliambia kama babake alikufaka, balijuaka kama babake anakuaka. Wengi wanasema bongo ya ajabu ili wapate vitu fulani. Sasa baadaye wanafanya kiburi, wanaanza kujivuna. Unajivunia nini? Ulivyo navyo sivyo vyako. Ulivyo navyo hakuvipata munjia halali. Ulivyo navyo ulivipata munjia zisizonyooka. Jinsi ulivyo leo, kwa nini wajivuna? Juu ulitoka mumusongi unakuwa mu etage, unajivuna. Ulifika mule haya. Juu umeolewa na bwana ambaye iko na pesa, unajivuna. Kwa nini unajivuna? Kwa nini kiburi kimeinuka ndani yako? Kwa nini kiburi kimeinuka ndani yako? Wimbo mmoja inasema, ndugu, kumbuka jinsi ulivyokuwa. Je, sasa unakuwa na hali gani? Unakuwa na hali gani?
Kumbuka mahali ulitoka, jinsi ulivyokuwa, leo unakuwa na hali gani? Sasa kwa nini wajivuna? Kwa nini wajivuna mpendwa? Dada yangu, kwa nini wajivuna? Unasahau kama mwili huu ni mavumbi. Namfurahia mtumishi wa Bwana Askofu Kakobe Jacob wa Tanzania, anasema kuhusu kiburi. Anasema wewe ni mavumbi kama mimi. Ungali unafanya kiburi chako sababu haujui mpendwa. Ukishagonjwa unaenda hospitali, bengine njo biko banakufanyia vitu, banakunawisha, banakuvalisha, banakukulisha. Mungu atuhurumie sana. Bengine habiko tena. Wamama wazuri mara kuliko wewe, wamama warembo, wamama wapole, wamama hawako tena. Wewe unafanya majivuno kwa nini? Kumbuka basi wengine ambao wamekwisha kutangulia, walikuwa na watoto wengi wakawaacha, walikuwa na mume wakaacha, waume wakaacha, walikuwa na wake wakawaacha. Kizazi cha leo, kwa nini kiburi kimeinuka? Wapendwa, mara mtu anaweza kuwa na ile hali, hiyo tabia sio nzuri ya kiburi, ya majivuno, sababu ya kutokujua, sababu ya kukosa ufahamu, sababu ya ujinga. Hauyatokaka fasi fulani, hauyatembeaka, haujui jinsi wengine wanaishi. Sasa unakuwa na wazania vile jinsi uko pale njoo vile njoo maisha ile. Sasa ukipata kidogo unafanya mafiere. Sasa yenye inashangaza ni kwamba hata wenye wamekwisha kutoka wameona jinsi wengine wanaishi, wanaona hali za wengine, lakini fiere ziko tu, kiburi iko tu, majivuno iko tu. Kuko mtumishi mmoja wa Bwana alisemaka, aseme mtu ambaye akitoka vijijini anaenda katika mji, unatoka ku village unaenda mvile, ni wewe ndio unatokaka tu, lakini village iko tu mkichwa, village iko tu mkichwa yako. Ndio maana ba mingi unaonaka hakuna mabadiliko, maana akili mpendo. Wengine wameona mulikuwa na watu, mulikuwa na mama fulani, mama fulani haiko tena, mama fulani alishaka kufa akaachaka batoto, alishaenda. Ule mama alikuwa mzuri, ule mama mwenye alikuwa wa ajabu haikuwaki tena. Baba fulani alishakaenda, dada fulani naye alishakaenda. Ule dada wa ajabu, dada wa mzuri hakuwaki tena, alishakuwa mavumbi, alishakuwa mifupa, hakuwaki tena. Bengine biko bangali mule mumorgi banabatia pamba, hawawezi tena sema. Unajivunia nini? Haujui kama utaviacha, haujui kama vinapita. Mbona unamsahau Mungu? Mbona unamsahau kimbilio la vizazi vyote aliyekupenda mpaka leo, ambaye anakunyoshia mikono ya pendo kukusaidia? Mbona unamsahau? Anakuita kila kitu, kila wakati anakuonya, lakini haujali. Kiburi kinatuma watu wanakuwa wanasema tuko wa Kristo, kumbe ni wavuguvugu wa pagani. Kiburi kinakuwa kinatuma watu wanasema tunaona, kumbe ni vipofu. Hata katika watumishi wanapokuwa ni wakuhubiri vizuri, wanaimba vizuri, kiburi. Mie tu, mie tu, mie njo, mie tu, kama siko, kama siko, kama siko. Mungu ayafungue macho yetu wapendwa. Mungu ayafungue macho yetu tupate kuona, tusije tukalala usingizi wa mauti. Tuko mu distraction. Wakati mwingine ambapo Bwana alinifunulia mambo naye alinishangaza sana.
Kwanza hapo nilikuwa sijazaliwa mara ya pili. Kwa sasa ndio maneno yanaanza kuja. Unaona, kipindi fulani ilikuwa sababu fulani, kipindi fulani ilikuwa sababu ya kitu fulani. Nakumbuka nafasi moja hivi niliona mambo ya ajabu, mambo ya ajabu sana. Unaona dada mzuri, huyo kwanza alikuwa mama mzuri, maana unamuona unasema ndio kweli, lakini ule mama haendaki tena kuchoo mwenyewe, maki wanamvalisha naye kama vile wanavalisha watoto kush pampers. Mama niko natembea barabara, hawezi jua hii mavazi inafunikaka vitu mingi, wapendwa, mavazi inafunika vitu vingi. Huyo mama kila mara kubadilisha kubadilisha, sababu mikojo inatokaka tu yenyewe. Sasa ingine liniumizaka sana, nikaona kaka alikuwa na fiance wake, huyo kaka hawezi enda tena kwenye choo kikubwa. Sasa wakapasua hapa kwenye tumbo, hapo ndipo anaendea choo. Kila wakati ni kubadilisha kila, oh, quelle vie, maisha mazito. Najiuliza mara waganga ambao wanajivuna, hiyo swali nakwaka najiuliza, mganga ambaye unajivuna kweli, kwa nini unaweza ukajivuna? Je, hauonaki venye viko vinapita hospitali? Haonaki kazi yenye uko nafanya? Haonaki madhara ya wengine wanapata? Wamoja hawana tena mikono, walikatiwa mikono. Wamoja hawana tena miguu, wamoja mara hawana macho, wengi hata nywele hawana, zimetoka, hawawezi. Kwa nini kiburi kimeinuka? Kwa nini unainuka mpendwa? Unajivunia sababu na Bwana, unaanza kuonea hata wajane. Haujui kama leo nao unaweza kuwa mjane. Unajivunia sababu na watoto, unadharau wengine ambao hawana watoto. Haujui kama leo na wewe wale watoto wanaweza wakatoweka, wakaondoka hata kwa siku moja wote uliokuwa nao. Unajivuna sababu una manyumba mengi. Haujui kama ile nyumba inaweza kawaka moto na inalungula na unapoteza vyote ulivyo navyo. Tuko mashahidi ya watu waliopoteza. Walikuwa na watoto wote wakafa, wote kwa siku moja, kwa siku chache wote wakafa. Umekuwa na cheo, hauwezi ukasemesha tena wengine. Hiyo ni pepo chafu ambayo mwovu amepulizia Wakristo, hata katika mahuduma, katika kanisa. Kama uko mtumishi ambaye unaanza kaimba mzuri sana, oh mon Dieu, I love. Umeshajulikana mdunia nzima, watu walishakujua. Kiburi kimepanda. Kumbuka jinsi ulivyokuwa. Ona waimbaji wengi walipoanza jinsi walikuwa na unyenyekevu, walikuwa na utulivu. Wengi walikuwa naturele, walimrudishia Mungu utukufu kwa mili yao jinsi walivyo. Leo wamekuwaje? Leo wameinuliwa, wamoja wamekuwa juu sana kama tai, wamoja wamepanda juu sana. Wengi walianza katika roho, wengi walianza vizuri, lakini walipoinuliwa Kazi yao ilipofanyikiwa, wakakuwa katika mwili, wakamaliza katika mwili. Kama vile Mtume Paulo anaambia Wagalatia, enyi Wagalatia, ni nani aliyewaloga? Ni nani aliyewaloga? Mlioanza katika roho mumemaliza katika mwili, mumeanza kumaliza katika mwili. Waimbaji, tunaweza tukamficha Mungu, lakini tunaweza tukawaficha wanadamu, lakini Mungu hatuwezi tukamficha. Anaona yote, anajua kama tunayoyafanya ni yake wala sio yake. Anajua mambo yaliyo ya kimwili, mahubiri yaliyo ya kimwili, nyimbo zilizo za kimwili za kujipendekeza. Anajua kila kitu tunachokifanya ambacho kinamrudishia utukufu. Bwana anajua, na anajua walio wake. Hatuwezi tukamdanganya. Bwana anajua. Hata wahubiri anajua, anakuwa anaanza hubiri mzuri, kila mtu anajua kama anakuwa anahubiri mzuri. Sasa kiburi, kiburi, majivuno, hawezi ukimwalika fasi fulani, yeye maanake ni mpaka vitu vya special special, maanake vitu vyake tu ni vya special. Maanake anakuwa mwingine mwingine kabisa wa ajabu. Unyenyekevu, ule utulivu wa mfalme wa wafalme aliyezaliwa katika hori, aliyezaliwa katika hori la ng'ombe. Hakuna alijishusha ili kusiwe mtu wa kujisifu, wa kujiinua. Alijishusha nivo chini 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 sana. Bwana Yesu alishuka sana, na ni yeye tu ndiye mfano wa kufuata. Kwa nini kiburi tumekubali kitutawale? Bwana anapinga wenye kiburi, Bwana anakemea wenye kiburi, Bwana anachukizwa na kiburi. Hata tulikuwa tukimtumikia kabisa vizuri sana, kiburi kinapoanza kupanda ndani yetu, Bwana anashusha watu zero zero zero. Kuna kaka mmoja ambaye ameimba, Baba niongoze nimalize mwendo salama. Anasema ya kuwa mpendwa, Mungu hajali na mwanzo wako, hajali na mwanzo wako, anaangalia umemalizaje. Anasema ya kuwa anza na Yesu, endelea na Yesu na maliza na Yesu. Mungu atusaidie sana. Upendo, ninatafuta kukuambia tena, usingoje maisha yanakuwa mabaya ili upate kutengeneza maisha yako. Kuna ujumbe fulani ambayo imetoka, imesema Bwana amepatia watu muda mfupi sana. Ilikuwa mwezi wa 10, tumeiona wanasema Mungu amepatia watu miezi 3 mbele ya mwaka kuanza huko wa 2019, watu watubu, watu watengeneze maisha, watu watubu. Bwana ametupatia muda, maana kuna wakati ambapo muda, neema itakwisha. Mimi naonaka neema iko na chronometre, iko inasabia, inapanga, inapanga. Wakati time ikifika, Bwana atakwambia time is up, time is up, inaisha, c'est fini. Muda umefika, imeisha. Muda umefika, up, stop, neema itakwisha. Kumbuka Mungu, tumika katika unyenyekevu, uwe na mamilioni, uwe wa namna gani, uwe nani, baki katika unyenyekevu. Unyenyekevu, ona mwenzako kuwa bora, furahi wakati mwingine anafurahi, kama mwingine na huzuni, na wao huzunika pamoja na yeye. Upendo upate kutawala. Namwona mama moja tulisikiaka habari ya kuwa alikuwa akisumbua sana mume wake. Kisha baada ya muda fulani mume wake akafariki. Huyo mama akakuja akaniambia, Mungu amenipiga fimbo nyeusi. Akaniambia hivi, anasema Mungu amenipiga fimbo nyeusi.
Ndani ya moyo wangu nikaishiwa, nikakuwa kama vile nacheka na shangaa. Nikasema, mama yangu, fimbo ya Mungu ikwe nyeusi wala nyeupe, ni fimbo tu. Wapendwa, usingoje mambo yanafikia mbali. Yesu tusaidie, Kristo. Tusaidie Bwana wa majeshi. Tusaidie. Tupe neema yako Mungu, tusaidie. Mpendwa, usingoje mambo yanafika mbali. Usiwe nafanya moyo mzito mgumu kila wakati unapoonywa, unapoambiwa. Ni sababu Bwana anakupenda. Usingoje hatari kubwa inakupata. Usingoje majaribu yanakupata. Usingoje unapata aksida. Wamoja walikuja kuelewa baadaye ya kuwa Mungu hapendezwi na mambo haya, wakakuja kubadilika baadaye na mambo yamekwisha kuharibika mengi sana. Ashukuriwe Bwana sababu walipata muda hiyo neema, lakini mambo yalikuwa yamekwisha kuharibika. Mara wamoja waume zao wamefariki, mara watoto wamefariki, mara watu wamekuwa vilema, hawana miguu. Wanakuja kuelewa nyuma, walicheza cheza, walicheza cheza, wakakia kumbuka nyuma na mambo yamekwisha kuharibika. Wewe mwanaume uko unacheza na mwili wako, wala wewe ndugu unayecheza na mwili wako, uko unajiona uko na nguvu kweli ya kianaume ya kuchezesha mwili, unabadilisha wanawake kama nguo. Ile umbo inasema, unasema maisha nipe raha, uko na pesa, uko na vyote, maisha nipe raha. Mwimbaji anasema ujue leo dhambi ina meno, inakutafuna, umeharibika. Unacheza na mwili, unacheza, unajiona uko kabisa ungali strong, ungali na nguvu, lakini kuko siku moja zile nguvu haziwezi tena, hawezi tena kufanya vitendo unavyovitenda. Namwona mama moja, huyo mama alikuja kaniambia mume wake hawezaki tena vitendo vya ndoa, hawezaki. Sababu ya nini? Sababu alikuwa akienda huku na huku. Sasa huko wamemfanyia vitu vibaya, wamemfanyia vitu vibaya, hawezi tena kuenda katika vitendo vya ndoa, hawezi tena, hawezi tena. Kiburi alijiona ni mwanaume kweli, akafanya kianaume kweli, kama vile dunia, kama vile akili ilivyomtuma. Sasa akaonekana sifuri, imekuwa aibu kwake. Tusingoe vitu vimeharibika, tusingoe, hatuna tena muda. Neno la Bwana linasema tuugomboe wakati. Sasa pita mbio, tuugomboe wakati. Tunaishi siku ngumu wapendwa. Kuna watu ambao wamesema ya kuwa uishi maisha yako kama vile jioni, uishi maisha yako kama vile jioni unaweza ukakufa, kama vile jioni hautakuwa tena. Tengeneza maisha yako, mambo uliyoharibisha jitahidi uyatengeneze. Tengeneze maisha yako. Ulisema uongo, tubu dhambi zako. Wapendwa, tunafanya kiburi, tunafanya majivuno sababu hatujui. Maana tungelijua hatungeliyafanya. Tungelijua hatungeliyafanya. Nakumbuka wakati mmoja nilifanyaka kitu kibaya sana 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 ambacho sitasema. Kibaya kabisa. Nikasema na kichunga mroho yangu sitaambiaka mtu, maanake sitaambiaka mtu.
Na wakati nimezaliwa mara ya pili, Bwana akaniambia, Mwokozi akaniambia, Mungu wangu akaniambia, unapashwa kisema, unapashwa kiambia mume wako. Nikasema, Baba, Baba, hapana, usiniambie hivyo, usiniambie hivyo. Hapana Baba, ndaanzaje? Nikaomba nisaidie. Mungu akanisaidia, akanipa ile neema. Nikamwambia mume wangu, nikamwongelesha mume wangu. Tena ingine kitu ingine nayo ilikuwa ajabu pia. Mungu akaniambia niende niiseme. Nikamwambia Mungu wangu, Baba, Baba, ndaanza namna gani? Mbona kutakuwa hivi na hivi? Mbona hivi na hivi? Nikaanza na matokeo, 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 matokeo. Lakini Mungu akikwambia kitu, unajitahidi, unapiga hatua, anakusaidia. Tungali tunafanya majivuno juu hatuyafika fasi ya kushuka. Hatuyakutanana na Bwana wa mabwana. Ni moto ulao, wapendwa. Bwana ni moto ulao, moto ulao. Kama ungali na neema, shuka mbele ya wakati. Tulia mbele ya wakati, nyenyekea mbele ya wakati, uwe mtulivu. Hata wengine bakucheke, hata wengine bakudharau. Ule mama bishakwae, ule mama bishakwae, ule baba bishakwae. Mtulivu, mpole. Ule kama ulikuwa unafanya makosa, zambi, bwizi, uzinifu, uongo, na huko natembea na mafiere, huko natembea na mafiere, mafiere, mafiere. Fanya angalisho, sababu siku moja Bwana mara hakuwake wote hawazoe kuwa hivyo, lakini wamoja Bwana anawaambiaka uende, ndio anasemaka restitution. Ulibaka mtu fulani, wanakuambia uende umwambie, uende mlombe msamaha, na vyenye ulikuwa naiba ndio ulikuwa nafanya mo mafiere. Uniambie utaanzaje? Ulienda kunaiba mu mamagaza, ulienda kunaiba, ulibaka mu nyumba ya watu, wala ulienda kuna zini na banaume ya watu ovyo ovyo, wala ulienda kunasema ongo ku vitu vya mingi ovyo ovyo. Siku Mungu anakuambia wende, wende, wende ubaambie venye ulifanya, wala anakuambia uviseme hadharani mbele ya watu, mimi ndio nilifanyaka hivi. Ule mwingine kwanza atavikamataje? Ninamwona dada moya, mama moya aliyeniambia habari za baba yake wakati wa vita. Baba yake kumbe walimuendaka wakamuua, wakamkatakatakata vipande vipande. Kisha siku moja huyu aliyefanya mambo kama hayo akasikia roho aende atengeneze, akaenda. Kufika hapo akaambia, mimi nakuja kuomba msamaha kweli, sababu ni mimi nilifanyaka hivyo hivyo na hivyo. Bakasema wewe kuko ndugu mwenye alikuwa pale tafuta naye kukamata hata maanake kumfanya vitu vibaya, lakini akapata neema, akapata neema, hakukukwaka kitu kibaya. Sasa wewe Mungu anakuambia tubu kabla hazijaja siku zilizo mbaya, kabla mambo mabaya hayakufikia, kabla hujafika mbali. Bwana anakuambia tubu. Tusikie sema mbinguni hatukuambiliwaka wapendwa. Mungu aturumie. Tusikie sema mbinguni hatukuhubiriwaka. Ni masikio mazito tu. Ni masikio mazito tu. Ndio maana watu hawasikii, lakini tuliambiliwa. Tulitumiwa wa baba, tulitumiwa vijana, tulitumiwa wa mama, tulitumiwa wa dada, hata watoto wachanga.
Hata katika mambo tunayoyaona tuliambiliwa, wapendwa. Wengine watalilia kwenye moto, tungejua hatungeliteswa hivi, ijapo kila siku waliasi neno la Mungu. Wengine watalilia kwenye moto, tungejua hatungeliteswa hivi, ijapo kila siku waliasi neno la Mungu. Dunia imewaka moto, watu wengi wameiasi. Dunia imewaka moto, na watu wengi wameiasi. Ole, ole kwako e mwenzangu, utalia ningejua. Ole, ole kwako e mwenzangu, utalia ningejua.
Waaminifu msilogwe na dunia. Dunia yetu ya leo imelewa. Utafanya nini ya ndugu yangu Bwana ajapo? Waaminifu msilogwe na dunia. Dunia yetu ya leo imelewa. Utafanya nini ndugu yangu Bwana ajapo? Tengeneza maisha yako, muda ni huu. Karibu sasa kanisa litanyakuliwa. Tengeneza maisha yako, muda ni huu. Karibu sasa kanisa litanyakuliwa.